Na tukiangazia taarifa nyingine ni kwamba serikali ya kaunti ya Kakamega imeulizwa kurejesha mpango wa kuwafadhili akina mama wanaojifungua jinsi ulivyokuwa wakati wa enzi za gavana mtangulizi uliojulikana kama Oparanya Care. Kulingana na mwakilishi mteule katika bunge la kaunti hiyo Ruth Ombayo, mpango huo ulikuwa ukisaidia pakubwa afya ya kina mama na watoto wao. Dan Dunde.
Kulingana na mwakilishi mteule katika bunge la kaunti ya Kakamega Ruth Ombayo, mpango huo ulikuwa ukisaidia pakubwa kina mama pamoja na wanao.
Tea kitu ya Oparanya Care. Huo mradi ulikuwa unasaidia wamama kama hawa. Msichana kama huyu angekuwa amelipiwa bili ya kutoka hospitali, angekuwa anafuatiliwa kila mwezi apate vile watoto watakuwa. Lakini hicho kitu kilitolewa kwa kulingana na serikali yenye iko saa hizi. Hiyo mazingira yalitolewa, hospitali haina hiyo malipo hayapelekwi hospitalini, wamama hawafuatiliwi vile walikuwa wanafuatiliwa kitambo, watoto hawalelewi vile walikuwa wanalelewa kitambo. Kwa hivyo ni ombi langu kwa wenzangu, hata waheshimiwa ambao wanaona kitu kama hiki, ya kwamba tutengeneze mswada tupeleke bungeni. Hiyo project yenye Mheshimiwa Oparanya alikuwa ameanzisha, tafadhali Mheshimiwa Fernandes Barasa urudishe, tusaidie wamama.
Ni swala ambalo limesisitizwa na Bill Hamatekwa ambaye ni muuguzi kutoka kaunti ya Kakamega.
Tumefurahi kupata watoto watatu. Kupata watoto ni jambo la kawaida. Watoto watatu, wengine hata wanaweza kupata wanne. Hiyo ni normal, kawaida na ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Jambo lenye liko mbele yetu sasa ni kwamba tuangalie vile watoto wanaweza kuwa, wanaweza kuwalinda, kuwalea namna gani, wanaweza kwenda shule namna gani, mavazi na chakula cha mama. Huyu mama anapopata watoto watatu anatakana extra nutrients, anatakana chakula yani si kawaida, anatakana chakula chenye kinaweza kufaa ili aweze kupata maziwa ya kunyonyesha hawa watoto.
Hii ni baada ya wawili hao kutembelea familia moja katika eneo la Ebuchira iliyoko eneo bunge la Lurambi na kuwafadhili na msaada wa chakula pamoja na mavazi utakaosaidia wanao ambao ni mapacha watatu waliowapata wakiwa kwenye hospitali kuu ya kaunti ya Kakamega.
Vile nilifika hospitali nilikuwa naumwa. Madaktari wakaniangalia, siko kwa hali mzuri. Sasa wakasema nipigwe picha. Hiyo harakati ya kupigwa picha ndio ikapatwa niko na watoto watatu. Naambia serikali kaa inanisikia, kama mtu yoyote ananisikia, mi sina uwezo, sina kazi, bwanangu ana kazi, mi bado msichana mdogo. Mtu yoyote mwenye ananisikia aweze kunishika mkono na watoto wangu aweze kunisaidia.
Wanatusikia tafadhali, hata kama ni kazi kidogo watuelekeze, hata kama ni kwa ofisi, hata kama ni kufagia hata kwa ofisi. Hiyo kazi sisi tunajua.
Wakati huo huo, Bi Ombayo ametaka serikali pamoja na miungano ya madaktari na maafisa wa kliniki kuongea na kumaliza mzozo uliopo ili hali ya matibabu iweze kurejelewa.
Serikali tafadhali shughulikieni madaktari warudi kwa kazi zao, watoto wapate kutibiwa, wagonjwa wapate kutibiwa. Tunaona kila mara tunaambiwa kwamba kuna mgonjwa amekuwa hospitali, oh, amekufia kwa laini, oh, hajapata daktari wa kumshughulikia kwa sababu daktari wamegoma, clinical officers hawako, madaktari wamegoma, wako kwa barabara, na hivyo tunapoteza maisha ya watu wetu.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.